Na wakazi zaidi ya 200 kutoka wadi ya Shella, kaunti ya Lamu, walifika eneo la ufuo wa bahari ya kisiwa cha Manda kuondoa boti ya uvuvi iliyotia nanga ikiendelea kufanya uvuvi haramu maeneo ya Manda. Boti hiyo imebeba mitego ya uvuvi zikiwemo nyavu za kuvua kamba, mawe zaidi ya 1000, mitungi minne ya gesi inayoharibu mazingira miongoni mwa vifaa vingine. Rahma Rashid anaeleza kizaazaa hicho.
Tarehe 12 ya mwezi huu, boti kwa jina Star of Hope ya uvuvi iliweza kuwasili kaunti ya Lamu, eneo la Shella, lengo kuu kufanya shughuli za uvuvi. Ni boti ambayo imeweza kuvua tani na tani za samaki, kwani ndani ya boti hii kumekuwa na nyavu aina aina ambazo zimekuwa zikivua hadi samaki wadogo, hususan uvuvi wa kamba mawe. Ni hali ambayo imeweza kughadhabisha wenyeji wa wadi ya Shella, wakalazimika kufika eneo hili ili kuweza kuisukuma boti hii kuipeleka baharini.
Hakuna siku mtu atakuja hapa kutuharibia mazingira yetu. Hii ni mara pili tumekuja hapa, tuliondosha hapa Wapemba 60 tukiwa watu wanne, lakini nimechukua mfumo tofauti, nimepiga firimbi ya masaa 2, Shella imeumuka, ndio hii hapa barobaro na wazee wameacha majumba yao kwa sababu hapa vimo vyetu vimepatikana kutokana na bahari. Nasema kwamba vitu kama hivi hapa tumeshikisha nyavu, naanza kuziona za maajabu za kumaliza mazingira yetu.
Sababu tumeziona nyavu zao hapa, mato madogo ambao kwamba hata inchi moja hizo zinafagia mpaka samaki wadogo kabisa. Isitoshe ni wao haja yao zaidi ni yale majumbo.
Hatuna imani na uvuvi ambao uko hapa kwa sababu uvuvi ni an environmental friendly. Wakidrag hizi nesi wanaua matumbawe, all the feeding grounds zinapotea, ecosystem yote pia imekuwa inazorota, mapato ya samaki yamekuwa ni madogo kwa sababu lisho za samaki zimeharibiwa kabisa. All aspect ya megafauna, whale sharks, the threatened endangered species, sea turtle, wote wamekuwa extinct kwa sababu uvuvi haramu umeenea sana.
Pia twaomba serikali yetu bwana, tafadhali msitoe certificates kwa uvuvi kama huu. Munatumia gas tank which is unsustainable, munaua kila aina ya samaki na mnyama wa bahari.
Na shughuli ya wenyeji kuisukuma boti hii ili kuelekeza baharini tayari kuelekea ilikotoka imeweza kuongozwa na mwakilishi wadi ya Shella Atoa Salim, kadhalika viongozi wa kijamii, vijana pia wameweza kushirikiana. Vile ambavyo tumeweza kusikia wenyeji wadi ya Shella ni kwamba boti hii imeathiri pakubwa mazingira ya utalii, mazingira ya uvuvi, ikizingatiwa eneo hili la Shella 99% inategemea sekta ya uvuvi, sekta ya utalii, na uwepo wa boti hii hapa imeathiri pakubwa mazingira. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.